Ninakusalimu mtazamaji wangu wa Gospel Voice TV mahali popote ulipo. Nataka nikukaribishe katika programu ya leo. Majina yangu naitwa Reverend Elijah Gakio, na mahali popote uliko ninakualika katika safari hii ya kushiriki neno pamoja na sisi. Na leo nimetumwa kutoka maeneo ya Kagumo, Kirinyaga. Kanisa ninalohudumu nalo ni la Faith Manifestation Church Kagumo Town na Kangaita, maeneo ya Kirinyaga. Leo nataka niweze kuongea juu ya rekindling the fire of God. Rekindling the fire of God, kuwasha tena moto wa Bwana. Na ninakukaribisha tutembee pamoja na wewe. Kabla ya hiyo, nitaomba kwa jina la Yesu. Jehova Mungu wa baba zetu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na kukaribisha katika session ya neno. Ninaomba neema yako itoshe, Roho wa Bwana akashika frequencies hizi, ili kila ambako sauti hii itasikika, neema ya Bwana itafikia mtu mmoja na makusudi ya Jehova yatatimizwa unaporegesha moto wa Mungu ndani ya maisha yetu. Unitumie kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Nataka mtazamaji wangu nisome neno katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 6 verses 12 and 13. Rekindling the fire of God. Leviticus chapter 6 verses 12 and 13. Biblia inasema hivi: And the fire upon the altar shall be burning in it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it. And he shall burn thereon the fat of the peace offering. Verses 13. The fire shall ever be burning upon the altar, it shall never go out. Nataka niweze kusema na sisi mtazamaji wa Gospel Voice, kama ambavyo tumesoma neno katika Mambo ya Walawi 6 mstari wa 13. Neno lasema ya kwamba ni mapenzi ya Baba tangu mwanzo ya kwamba sisi ambao tumeitwa kama Wakristo, kanisa la Bwana liwe fiery, kanisa la Bwana liwe na moto wa Roho. Nataka niseme hivi wapendwa, Biblia mahali tumesoma inasema ya kwamba Mungu aliongea na makuhani siku za Musa, akawaambia, na hii ndiyo sheria yangu ya kwamba katika madhabahu yangu moto hautazimwa usiku na mchana. Na ilikuwa ni kazi ya makuhani, mtazamaji, kuweka kuni kila asubuhi ili moto wa madhabahu ya Mungu ikae ikiwaka mchana na usiku. Na mstari wa 13 Mambo ya Walawi 6, Bible inasema ya kwamba na Mungu akasema, na moto usizimwe hata wakati mmoja. Let the fire remain burning always. So nataka niseme hivi, there is enemy or there are enemies out there who are out to put out the fire of God in the lives of believers. Nyakati ambazo tunaishi wapendwa, kuna maadui ambao wamepenya, wameingia hata katika kanisa la Kristo, na malengo yao ni kuzima moto wa Bwana katika maisha ya waumini. Nataka niseme hivi, the church is alive only when the fire is burning. Kanisa huwa hai wakati moto wa madhabahu unawaka. Miracles happen in an atmosphere that is fiery. Miujiza haitafanyika mahali ambako kumepoa, lakini mahali kuna moto wa Roho, hiyo ndiyo atmosphere, ndiyo environment ya miujiza kufanyika. Na nataka niseme hivi, miracles died when the fire went out from the altar. Wakati moto ulizima katika madhabahu makanisani, ndiyo miujiza ilitoweka. Na Mungu amenituma katika runinga yako niseme na wewe ya kwamba sisi ambao tumesalia kama mabaki ya Mungu tuko na wakati wa kumsihi na kutafuta Bwana katika maombi ili aweze kuregesha moto wa Roho Mtakatifu katika madhabahu. Nataka niseme hivi wapendwa, kama watu wa mataifa wale ambao hawajamjua Mungu, if the heathens will get into the church, kuna kitu ambacho kitawavutia kwa kanisa, na kile ambacho kitawavutia sio ratiba za kanisa. It's not church programs, but it is the fire of the Holy Spirit. When we shall revive the fire in the altar of God, even the unbelievers will desire to draw closer to the fire of God. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3, mtazamaji, Exodus chapter 3 and verses 2 and 4, It is only one thing that drew Moses to see the burning bush. Bible inasema hivi, verses 2. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt. Angalia, Biblia inasema nini? Musa alipoona kichaka kina teketea na hakichomeki, kinachomeka lakini hakiteketei, alivutiwa na ule moto akasema, na nitaenda niweze kutazama jambo hili ambalo si la kawaida. Hiyo ni kumaanisha nini, mtazamaji? Wakati madhabahu ya Mungu kutaregeshwa moto, kuna watu wataitwa kuja kutazama moto kwa sababu wameuona. Musa hangesongea kwa kichaka kilichochomeka na kilichoteketea na hakikuchomeka, hangevutiwa kama hakukuwa na moto. Lakini alipoona moto unachoma kichaka na hakiteketei, jambo hilo likamvuta Musa kwenda kutazama. Nataka nikwambie mtazamaji, watu ambao hawajamjua Mungu wanagojea hata watakapoona moto katika madhabahu ya Mungu. Na moto itakapowaka, hakuna krusedi nyingi ama mambo mengi tutafanya, lakini watu wanatafuta mahali kuna moto. Watu wanatafuta mahali ambako kuna moto. Musa alivutiwa na kichaka kilichochomeka na hakikuteketea, so akaenda kutazama. Mungu ananituma kwetu siku ya leo niamshe waombezi na niamshe wale watu ambao ni waumini wa Kristo, ya kwamba ni wakati wetu mwema wa kumwambia Bwana, restore the fire of God in the altar. Kuna mtu mmoja aliandika, na ni mtu ambaye alikuwa ni shujaa wa imani kwa jina John Wesley. Aliandika, na nikimnukuu, alisema ya kwamba I will set myself on fire and people will come to see me burn. John Wesley alisema nini? I will set myself on fire and people shall come to see me burn. So angalia, alisema nitajiwasha moto, John Wesley, na akasema nikishajiwasha moto wa Mungu watu watakuja kunitazama nikiwaka. Kwa hivyo kama unataka kuwa uvuto wa watu, watu wanavutiwa na moto. Musa alivutiwa na moto wa Mungu katika kichaka kilichochomeka na hakikuteketea. Ilibidi aende akakaribie ili ya kwamba akaone jambo hili ambalo si la kawaida. So unataka niseme hivi wapendwa, kama tunahitaji neema na miujiza kurudi katika nyumba ya Mungu, itabidi turudi katika sheria ya Bwana ile inayosema ya kwamba madhabahu ya Mungu isikosekane wakati hata mmoja moto unaowaka juu ya madhabahu. We need to plead with God so that he can restore the fire of God in the altar. Na kuna jambo moja nataka niweze kukuambia mtazamaji, ya kwamba mahali ambako kuna moto hata maovu hayawezi yakastahimili. Why is the church so much corrupted in our times? It is because the fire has died out. Moto umezima katika kanisa. Ndiyo sababu kuna uzinzi katika kanisa, hata kwa madhabahu. Ndiyo sababu kuna watu wanafanya mambo ambayo hayaambatani na imani, kwa sababu moto haupo. Biblia ukisoma katika Matendo ya Mitume 28 na mstari wa 3, Bible inasema ya kwamba Paulo alipokusanya kuni, and when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, there came a viper out of the heat and fastened on his hand. Angalia vile Biblia inasema, wakati Paulo mtume aliwasha moto katika kisiwa cha Melita, akawasha moto katika zile kuni aliweka kwa moto, kulikuwa na nyoka aliyekuwa ndani ya zile kuni, lakini kwa sababu ya joto ya moto nyoka hangeweza kustahimili kukaa katika kuni, alipata kujitokeza. Kwa hivyo nataka niseme hivi mtazamaji, makanisa imekuwa mahali pa maficho ya wale ambao wanafanya maovu, na ni kwa sababu hii moja, ni kwa sababu moto ulizima katika madhabahu ya Mungu. Because evildoers cannot withstand the glory of God. Evildoers cannot withstand the fire of God in the altar, in the church of our times.
Lakini sababu ambayo kumekuwa na dhambi zinafanywa kanisani ni kwa sababu moto ulizima. Maombi yangu mtazamaji ni kwamba tumsihi Bwana katika kuomba na katika maombezi. Mungu, regesha moto kama ambavyo ulikuwa na kanisa la mitume. Moto wa madhabahu usizimwe, moto wa kanisa. Kanisa tubebe moto wa Mungu ili ya kwamba neema ipate kuonekana. Wale ambao wataingia kanisani wapate kuona ya kwamba madhabahu yamebeba moto wa Mungu. Na kuna jambo moja ambayo nataka niweze kukuonyesha, sababu ambayo manabii wa kale ambao wameandikwa katika Biblia waliweza kuleta impact kubwa katika nyakati za huduma zao ni kwa sababu walihakikisha hawakuetembea na education ama masomo ya theolojia. Hawakuonyesha tu ufasaha wa kuongea, lakini walitembea na fire of the Holy Spirit. Ukiangalia kama nabii anayeitwa the prophet of fire Elijah, Biblia ukisoma katika 2 Kings 1 and verses 10, alikuwa anasema, if I be a man of God, let fire come down. Angalia 2 Kings 1 verses 10. And Elijah answered and said unto the captain of 50, if I be a man of God, then let fire come down from heaven and consume thee and thy 50. And there came down fire from heaven and consumed him and his 50. Angalia jambo moja ambalo lina distinguish true prophets of God is carrying the fire of God. Elijah walked with the fire of God. Na alisema kwa maadui waliokuja kumshika, anasema kama mimi ni nabii wa Mungu na kama nimeitwa vizuri, wacha moto utoke mbinguni uwateketeze wewe na hawa watu wako 50. Kwa hivyo alitembea na uwezo wa moto. Na ndio hata katika mlima Karmeli Elijah alisema yule Mungu atakaye kubali sadaka hizi kwa moto ndiye atakuwa Mungu. So nataka niongee na kanisa, ni wakati wetu wema wapendwa, turudi mahali pa kutubu na tunyenyekee kutafuta utakatifu wa Mungu, ili ya kwamba moto tulioona na tulioshuhudiwa ulifanya kazi katika madhabahu ya mababa zetu waliotutangulia iregeshwe katika kanisa la siku zetu. Hii mazoea ambao imeingia kwa madhabahu, hii mzaha mzaha imeingia hata kwa huduma, ndio imekuwa jambo la aibu sana kwa mwili wa Kristo, kwa sababu Mungu alimpeana Kristo afe msalabani ili kuzaliwe kanisa ambalo linatembea na nguvu na ishara na miujiza. Lakini hakuna miujiza itakayoweza kufanyika kama moto wa Bwana haupo. So naongelesha Wakristo wapendwa, wale wanaotazama Gospel Voice TV, ya kwamba sasa msimu umefika ili ya kwamba turudi katika crossroad, tumwambie Bwana mahali tulipotea njia, tunataka uturegeshe. Na kile ambacho tutatafuta kwa Bwana ni moto wa Bwana, kwa sababu ile aibu kanisa la Kristo limebeba, kanisa la Kenya limekuwa dhihaka kwa mataifa, vituko ambavyo vinafanywa kwa madhabahu, vituko ambavyo vinafanywa kwa kanisa ni kwa sababu moto wa Bwana haupo. Angalia mtu wa Mungu, kanisa lililoongozwa na Petro, Anania hangechezea neema iliyobebwa na kanisa la mtume Petro, kwa sababu ilikuwa ni moto. Ilibidi afe kwa madhabahu alipoleta hali ya kudanganya kwa madhabahu. Lakini watazamaji, tuangalie siku zetu, kila aina ya dhambi inatajwa kwa kanisa, maovu ya kila aina, ni kwa sababu moto wa Bwana haupo. Niko na kilio katika moyo wangu na ni maombi yangu kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu ataona huruma kwa kanisa la mwisho ili aweze kutimiza ile ahadi ambayo aliweka kwa kanisa, ya kwamba the latter church will have more glory than the former church. It is now time that we arise and we stand on our feet to seek God that he may restore the fire. We need to plead with God that he may rekindle the fire in his altar so that this ridicule, this reproach will cease from the church. Kwa sababu hakuna wakati kanisa litaheshimiwa kama limepoa, halina neema, kama kanisa halina moto. Nataka niseme hivi wapendwa, ni wakati wetu sasa wa kusimama na kumwambia Bwana, tunataka uregeshe moto wa madhabahu ili miujiza ianze kufanyika, watu waanze kukombolewa, watu waanze kupona katika madhabahu ya Mungu, kwa sababu kuna moto katika madhabahu ya Bwana. Mungu atusaidie tunapojituma.
kwa moyo wa kupenda kutafuta kuona ya kwamba moto wa Bwana umerudi katika kanisa. Na hii ndiyo njia ya kipekee, mtazamaji, itakayoregesha moto wa Bwana katika kanisa. Kuna majukumu ya baba, mababa, wale watu ambao wamekuja mbele zetu kwa imani, katika imani. Hao wako na responsibility ya kufundisha wale watoto wanaozaliwa katika imani majuzi, ili waweze kuwajulisha jinsi ya kubeba moto wa Bwana. Imeandikwa na ninataka tuweze kusoma katika Isaia 38 na mstari mmoja wa 19. Kazi ya mababa kwa watoto. Biblia inasema hivi, Isaia 38 and verses 19. The living, the living, he shall praise thee, as I do this day. The father to the children shall make known thy truth. Shika hii neno, mtu wa Mungu. Bible inasema the father to the children shall make known the truth of God. Kwa hivyo wale ambao ni wazazi, wale ambao ni mababa wa imani, wale ambao ni wazazi wa kawaida, ukiwa na mtoto wako uko na majukumu kutoka kwa Mungu ya kwamba wewe ndiye utakayewafundisha watoto wako kujua ukweli wa Mungu. Why is it that we don't have a young generation that is vibrant for God? Why is young people, ni kwa sababu gani watoto wachanga ama vijana wetu wanapotea katika mambo ya dunia? Ni kwa sababu we have failed as fathers, because as the word says in Isaiah 38 and verses 19, it is the responsibility, it is the duty of fathers to make truth be known to their children. Ni majukumu ya baba kuhakikisha kwamba watoto wanajua Mungu na ukweli, ndio tuweze kudumisha moto wa Bwana katika madhabahu. Wale ambao ni wazee katika imani wafundishe wale ambao wanaingia kanisani jinsi ya kuwa watakatifu, jinsi ya kuwa na kicho cha Bwana, jinsi ya kuwa na hali ya usafi wa roho, ili neema idumu na moto wa Bwana ubaki katika madhabahu ya Bwana. So kuna kazi tunaitwa na Mungu kufanya kama mababa, wale ambao ni wazazi, tuwafundishe watoto wetu kujua ukweli wa neno la Mungu, ndio moto wa Bwana udumu katika madhabahu ya Bwana. Kuna jambo moja nataka niweze kuangazia kidogo. Unaona fathers, Bible inasema ya kwamba fathers should make known the truth to the children. Father, the word father in Greek, neno baba katika Kiyunani inaitwa patro paradotos. Patro paradotos in Greek. The word father in Greek is patro paradotos, meaning, hii jina inamaanisha nini? The sense of handing over. Unaona sasa mababa Mungu anawahitaji waweze ku hand over the fire of God to our children. Patro paradotos is the word father in Greek and it means the sense of handing over. Mtazamaji, kama wewe ni mzazi na uko na watoto, God expects of you to hand over the fire of God to your children. Tuweze kuambukiza watoto wetu na moto wa Mungu. Alafu nataka niseme hivi, fathers in Hebrew language it means lesha. Lesha is the word father in Hebrew, and it means breakthrough. For the church to have breakthrough, there is a responsibility of the fathers. Fathers will be the source of the breakthrough of the church of our times. Mababa ndio watafanya kuwe na breakthrough ya kanisa, kwa sababu father in Hebrew means breakthrough or a boiling spring, kisima ambacho kinachemka. Mungu anataka moto utoke kwa mababa na uingie kwa watoto. Kwa hivyo kama wazazi wamezima moto wa roho ndani yao, watoto hawawezi kuwa na moto. Kwa sababu what are we handing over to our children? We must hand over the fire of God in the upcoming generation and to our children, because father is a sense of handing over. It is a boiling pot. It is a breakthrough. For us to have a breakthrough as a church, we must rekindle the fire of God. Lazima tuweze kuregesha moto wa Bwana ili kanisa liweze kurudi katika mahali pa kuwaka moto. Na kuna mambo mawili nataka niweze kuongea, two things ama mambo mawili, two reasons why the fire has gone out from the altar of God. Ni mambo gani haya mawili yamefanya moto wa Bwana ukazimike katika madhabahu ya Bwana? Jambo la kwanza, it is the failure of the fathers who carried the fire, they did not hand over. Unaona, mababa ambao walibeba moto, kazi yao ni kuachilia ule moto kwa kizazi kinachokuja. Mungu atusaidie. Kama wewe ni mhuduma na ni baba wa kiroho, you have a duty from God to make sure you hand over the fire of God to the coming generation. Ndio moto usizimwe, ilibidi wale ambao waliaminiwa kama makuhani wafundishe wale makuhani wanaingia jinsi ya kudumisha moto katika madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo mababa wametuangusha kidogo kwa sababu hatuku hand over moto. Tuna hand over makanisa ambayo yamepoa, tuna hand over makanisa ambayo hayana nguvu, tuna hand over makanisa ambayo hayana ishara za Bwana. Lakini wale ambao walitembea kama mababa wa zamani, unakuta ya kwamba waliendelea katika moto ambao walipata kwa madhabahu. So in our generation, kama kwa madhabahu hakuna moto, kizazi ambacho kitazuka na kusimama kitapata madhabahu ambayo hayana moto, na hawawezi kucarry on the fire because they have inherited altars that has no fire. Ni maombi yangu ya kwamba sasa tukazane na kuamka, tumwambie Bwana utusaidie ili tuweze kuregesha moto wa Mungu katika madhabahu yako ya Mungu. Turegeshe moto, na huu ndio wakati wetu, na hii ni zamu yetu kama kanisa. We have a duty, sisi ambao tunahudumia Wakristo na kanisa la Bwana, tuko na kazi na tuko na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba moto unaendelea. Ukisoma, na kuna neno moja ambalo nataka tuweze kuangalia kabla ya niongee hii neno, nataka niseme ya kwamba why is it that we are not experiencing breakthrough in the church? It is because fathers have failed. Father in Hebrew means breakthrough. So fathers should give church breakthroughs. Mababa wako na haki ya kufanya kanisa lipate upenyo, kwa sababu ndio wana hand over ile neema waliopokezwa. Ndio kizazi ambacho kinazuka kipokee ile neema na kuwe na upenyo katika nyanja za injili kupitia kwa mababa zetu. Reason number 2 why the fire is gone out of the church. Hii iko katika mstari mmoja umeandikwa katika Jeremiah chapter 7 and verses 18. Mtazamaji, nataka tuweze kuangalia hii mstari mmoja katika Jeremiah 7 verses 18. Bible inasema hivi, the children gather wood and the fathers kindle the fire. Wacha tufikishe hapo. Jeremiah 7:18 part A. The children gather wood and the fathers kindle the fire. Unaona Bible inaonyesha mahali moto inatoka. Watoto wale ambao wamezaliwa katika imani, kazi yao ni kutafuta kuni, lakini wakisha kuleta kuni kwa kanisa hawawezi kuwasha moto. Moto unawashwa na mababa. I am pleading with the fathers of faith in Kenya. You have a duty to ignite again the fire of God in the altar. Kwa sababu ni mababa wanawasha moto. Watoto wa kiroho wakisha kukusanya kuni, ni kazi na majukumu ya mababa wa imani kuwasha moto katika zile kuni. Kwa hivyo mahali ambako tumepotea na tumeanguka kama kanisa ni kwa sababu kuna shida. Unaona, kuna majukumu ya watoto, children of faith, wale ambao tumeamini. Bible inasema ya kwamba our responsibility is to gather wood. Tuko na kazi ya kukusanya kuni. Kwa hivyo kuna mababa wako tayari kuwasha moto, lakini hakuna watoto wa kukusanya kuni. Na hii ndiyo sababu kanisa limepoteza moto. Naongelesha kanisa na mwili wa Kristo siku ya leo ya kwamba uko na jukumu wewe muumini kutafuta kuni, na hizi kuni ni katika maombi, ni katika kufunga, ni katika kukaa kwa utakatifu. Hizi ndizo kuni tutakusanya katika madhabahu, na tukitembea na maombi na hali ya kufunga na hali ya kujitakasa, tukiingia katika madhabahu tutakuta makuhani mababa zetu nao wako tayari na kiberiti, wakiongea neno litafanyika katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Tumekuja na kuni na mababa wako tayari kuwasha moto. Mungu ananituma nikwambie, wakati sasa umefika. Kanisa la Kenya tuamke katika hali ya uombezi. Tusikae pembeni kuangalia kanisa likiingia kwa mitaro, lakini tuko na kazi ya kusimama. Turudi mahali pa maombi, turudi katika mahadaki na katika milimani kutafuta haki na utakatifu. Mambo ya ukweli ionekane katika madhabahu yetu. Tusivutiwe na ile hali ya kutafuta prosperity, kwa sababu prosperity gospel imechoka ile injili ya utakatifu na ile injili ya haki na kumcha Bwana, kwa sababu kila mtu anaongea juu ya prosperity. Motivational speaking has taken over our altars. It is not evil to motivate people, but I need to tell you, my brothers and my sisters, There is no need of motivating sinners in the church. We must restore the fire of God in the church, so that even as we motivate believers, then the fire of God will ignite that desire, that hunger for God in the hearts of many. Lakini sasa imebaki tu ni kuongea. Mababa ndio wako na majukumu ya kuwasha moto na watoto walete kuni. Biblia inasema hivi. Ukiangalia katika kitabu cha Proverbs 26 and verses 20, Proverbs 26 verses 20, Bible inasema ya kwamba where no wood is, the fire goes out. So where there is no talebearer, the strife ceases. Bible inasema ya kwamba mahali ambako hakuna kuni, moto huzima. Na Bible inasema ya kwamba kuni zinaletwa na watoto. So wale wote ambao tuko kanisani, si kazi ya kuhani peke yake kutafuta uwepo wa Bwana kwa madhabahu. Si kazi ya pasta peke yake kutafuta Mungu kwa milima. Watoto wako na majukumu to sustain the fire of God in the altar. It is a shared responsibility between the children and the fathers. Kwa hivyo Wakristo washirika waungamane, washikamane na kuhani, ili ya kwamba wakienda kutafuta kuni, na hii ni maombi, hali ya utakatifu na hali ya kujitakasa na kumcha Mungu. Naye kuhani akiwa kwa madhabahu ako na kiberiti, he is fiery, she is fiery for God. Atawasha ule moto na madhabahu ya Bwana itadumu na moto wa Bwana. Ni kilio kilicho katika moyo wangu. Natamani na natazamia kuona restoration of the church. The fire of God should be reignited again. Kuna wale watu ambao walitembea na Mungu. Unaona kama kina Petro, hata kivuli chake akitembea barabarani, wagonjwa wanawekwa kwa kivuli, in the shadow of Peter, na miujiza inafanyika. Why? Because he was a fire. Alikuwa ni kama kinga cha moto, like a firebrand, anatembea kama moto, hata kivuli chake kiko na uwezo wa kuponya. Lakini angalia siku zetu, hata kuponya mafua, homa, it is a challenge, kwa sababu moto haupo. Ni maombi yangu kwa kanisa la Kenya, mahali popote unaponitazama, mtu wa Mungu, tutafute moto wa Bwana urejeshwe katika madhabahu. Where there is no wood, the fire goes out. God is calling the church back into prayer. God is calling church back into righteousness, into holiness, into the fear of God. Kwa sababu wakati holiness, wakati fear of God and righteousness ziliondoka kwa madhabahu, hiyo ndio ilifungua milango ya moto kuzimwa. Kwa sababu watu wamejichanganya. You cannot carry the fire of God when you are wicked. Ukiwa umejichanganya na wewe ni muasi, hauwezi ukabeba moto wa Bwana. Ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu aseme na roho yako na atie mzigo ndani ya nafsi yako, mzigo wa kutafuta ule utakaso utakao kukubalia wewe kuwa chombo kitakachobeba moto wa Mungu. Mungu akufanye that vessel that will carry the fire of God. We must make sure that in our altars the fire is burning. It is a collective responsibility. Kila mmoja asimame mahali pake kutafuta kuona ya kwamba madhabahu unayotumika na ama unaotumikia Mungu ndani yake, hakikisha moto wa Bwana umerudi. Tusimame katika njia za utauwa, tusimame katika njia za kumcha Mungu, tusimame katika maombi na uombezi, ili Mungu aweze kurejesha neema na moto wake katika madhabahu. Na ninaamini tukifanya hivi kanisa, neema itarudi, heshima ya kanisa itarudi, na mahali ambako Mungu alisimamisha kanisa hatutaondoshwa, kwa sababu tutakuwa na sauti, because we carry the fire of God. Mahali popote ulipo, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akufanye kinga cha moto, Mungu akufanye a firebrand, uende kufanya kazi ya Mungu katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu ambao umewekwa na ule moto wa Bwana utakaowaka katika moyo wako. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwema, kwa jina la Yesu, naombea kanisa katika jina safi la Yesu Kristo. Naomba moto wa Bwana ukaweza kuwaka tena katika madhabahu. Neema ya Baba ishuhudiwe tena. Kusiwe na maovu yatakao kithiri katika kanisa kwa sababu ya kutokuwa na moto wa Bwana kwa madhabahu. Ninaomba kwa jina la Yesu, rehema za Bwana zikashuka juu ya kanisa, neema ya Baba ikashuka juu ya huu mtazamaji wangu, ili ya kwamba rehema za Bwana zikaweza kurudi ndani ya mioyo ya watu wako, na neema hii itaamsha hali na tamaa ya kutafuta ule moto wa Bwana katika jina la Yesu.
My God and my Father, it is my prayer that you will rekindle your fire in this generation. That my Father and my God, there will be a testimony that you have a remnant church. Ya kwamba uko na mabaki katika kanisa, watu ambao wanatembea katika uweza na wale ambao wanatembea katika moto wa Bwana. Kanisa halitakuwa aibu tena, kanisa halitaonewa, kwa sababu Bwana unarejesha na unawasha tena moto katika madhabahu yako kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu umenisikia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki na akutende wema. Nimeshukuru kwa sababu ya muda wako na hata kwa ajili ya kutembea pamoja na mimi katika Gospel Voice TV. Majina yangu ni Reverend Elijah Gakio na hudumu na kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kirinyaga, tauni ya Kagumo. Tuzidi na kutafuta Mungu ili ya kwamba moto wa Bwana udumu katika madhabahu tunayotumika. Namba yangu ya kunifikia ni 0727 590001, 0727 590001. Let us rekindle the fire of God in God's altar. God bless you. Amen, amen, amen.